Kwingineko, wadau wa elimu pamoja na viongozi katika kaunti ya Tana River wamewaonya walimu wakuu dhidi ya kuwafukuza wanafunzi shuleni na hata kuwatoza ada zaidi wanafunzi wanaojiunga na shule kwa muhula wa kwanza na wale wa kidato cha kwanza. Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Tana River Bwana Khalif Isaac amewaonya walimu wakuu kutowatoza wazazi ada za ziada kwa kisingizio la kununua madawati na viti kwa wanafunzi wanaojiunga na sekondari ya msingi. Isaac amebaini kuwa baadhi ya walimu wakuu wamekuwa wakiwarejesha wazazi na wanafunzi nyumbani kwa kudai pesa hizo, akisema kuwa hilo ni kinyume cha sheria.
Mambo ya desk, kila junior secondary school mtoto, the ministry is going to wire 15,000. 5,000 is meant for infrastructure. Hiyo desk wanaitisha is supposed to come from that infrastructure. Mtoto ni yule yule tu alikuwa grade ya 6, sasa ameenda 7 na school has incurred no more expense, ameshift na ile desk yake. Then hiyo 15,000 tunatuma, 5,000 itaenda kwa furniture na infrastructure ya laboratory.
Nilizungumza na walimu hapa nikawaeleza out of our budget ambao kuwa CDF 138 million, serikali wametupatia around 20 million shillings. So you can see from that figure tayari tushatoa almost 14 point something billion na tume.
Chama cha ODM tawi la Bondo limemtema mbunge wa eneo hilo Gideon